Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media, kama ndo mara kwa kwanza basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Diamond Platnumz amemuoneshea mapenzi ya dhati bibie Zuhura, na hii ni baada ya kuweza kutamka hadharani kwamba yeye pamoja na bibie Zuhura ni wanandoa toka muda mrefu na anatamani kuweza kuona wakifika mbali, na amesema Diamond Platnumz kupitia peji yake ya Instagram akasema kwamba hakuna mwanamke yoyote ambaye nilishawahi kufikiria kuja kumuoa, lakini kwa upande wa bibie Zuchu imekuwa ni ghafla sana. Ni vile tu niliweza kutambua thamani yake kwangu na nikaona ananifaa kwa mimi kuweza kutengeneza familia naye. Hivyo ndipo nilivyoamua kuweza kufunguka na kumwambia kwamba namhitaji katika maisha yangu, lakini bibie Zuchu alihisi kama namtania na kisha akaniambia kwamba mimi masiala sipendi nasibu, naomba tuendelee na kufanya kazi. Lakini pia nataka niwaambie kitu kimoja ambacho msichoweza kukijua. Kuna mambo mengi nimeweza kupitia katika maisha, lakini Zuchu amekuwa moja kati ya mtu ambaye anatamani kuweza kuona nikifanikiwa zaidi, na leo hii nataka niwaambie kwamba mimi na Zuchu si wanandoa tu, bali sisi ni ndugu wa kufa na kuzikana. Amenisaidia kuweza kunitoa katika majanga makubwa ambayo sikuweza kutegemea kama ningeweza kuyatatua peke yangu. Na mimi niwaambie tu kwamba nitahakikisha kila jambo linalotokea katika maisha yangu litakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora, kwa sababu kuna vitu vingi vimekuwa vikitokea katika maisha yangu, nashindwa hata kuelewa ni namna gani huyu binti nimuelezee, ila tambueni sijawahi kupata mwanamke aliye bora kama huyu ambaye ni bibie Zuhura. Kiukweli natamani kuweza kueleza ya undani zaidi, lakini nashindwa, ila naamini kwenye hili mtanielewa vizuri, na mimi binafsi nitahakikisha kila jambo linakuwa katika mikakati na misingi iliyo bora, kwa sababu watu wengi wanatamani kuweza kuona maisha yangu yakiwa na mambo mazuri. Hivyo endeleeni kunifuatilia, huenda mkapata kitu ambacho kilicho bora zaidi katika maisha yangu. Bwana, mambo ndo kama hivi ambavyo unavyozidi kuona mambo yanazidi kutarada. Mimi naomba nikusii kitu kimoja, kama ndio mara yako ya kwanza basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia.